Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo. Lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika kipindi cha Polisi Wetu, kipindi ambacho huwa tunajifunza mambo mbalimbali kutoka katika jeshi letu la polisi, namna ya kuishi na kudumisha amani na utulivu katika familia zetu na jamii zetu kwa ujumla. Unaniona mbele yako hapa, naitwa Nuru Mangi ambaye ndiye mwongozaji wa kipindi hiki cha Polisi Wetu. Na kwa siku ya leo hapa studioni kwetu nimetembelewa na wageni kutoka katika jeshi la polisi kwa kitengo cha polisi jamii. Na mkono wangu hapa wa kulia ninaye ACP Jacob Swai ambaye ni kaimu mkuu wa polisi jamii makao makuu ya polisi Zanzibar. Lakini pia yupo Mohamed Saif, huyu ni mratibu polisi jamii makao makuu Zanzibar. Na leo hapa mezani mwetu mada tulionayo ni umuhimu wa ulinzi shirikishi hasa katika jamii yetu kwa ujumla. Karibuni sana.
Asante.
Moja kwa moja tuende kwamba mada yetu inaelezea kwamba umuhimu wa ulinzi shirikishi. Kabla hatujajua umuhimu wa ulinzi shirikishi, basi tuelezeeni kwamba ulinzi shirikishi ni nini ili mtu aweze kujua au mtazamaji aweze kujua asiyejua.
Nashukuru mtangazaji. Ni bora sana kwanza tukajua ni nini maana ya polisi jamii kabla ya kwenda kwenye umuhimu wake. Na ni kwa nini polisi tunatumia polisi jamii? Sababu kubwa kwanza, polisi jamii ni kile kitendo cha kuwa na watu kuanzia wawili, watano, 10 na kuendelea ambao wanakuwa sehemu maalum, eneo maalum, wanapatiwa mafunzo maalum ya na polisi na wanarasimishwa na wanatambulika kisheria kuwa kwenye eneo husika. Kama nilivyosema, ni kikundi ambacho kinakuwa sehemu maalum, wanapatiwa mafunzo maalum na kazi zao lazima washirikiane na polisi katika kuzitekeleza. Sasa kikundi hicho kinaweza kikategemea na idadi ya watu kulingana na mahitaji ya eneo husika. Lakini polisi jamii ni kwa nini ulinzi shirikishi? Mwaka 2006 alikuwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, Inspector General Saidi Mwema alianzisha kitendo cha kuwa na ulinzi shirikishi baada ya kuona upungufu wa askari. Tanzania sasa hivi tunaenda kuwa na watu zaidi ya milioni 60. Lakini ukiangalia jeshi la polisi tuko almost 40,000. Kwa hiyo ukiangalia katika ile standard ya askari wangapi wamhudumie raia, sisi tuko chini sana. Kwa hiyo afande akaja na utaratibu kwamba sasa ni bora jeshi la polisi lirudi kwa raia, lirudi kule chini kabisa, tuungane na raia, tuwape training ili kusaidiana kwenye swala la kukombati uhalifu. Kwa hiyo mwanzo kabisa wa ulinzi shirikishi umeanza 2006,
Sita.
umepitia ngazi mbalimbali mpaka kufikia leo tumeweza kufikia kwenye ngazi ya shehia kwa Zanzibar. Kule bara tunaweza polisi kata. Kila polisi kata kuna askari mmoja wa shehia. Yule askari anahusika kwenye shehia kutengeneza vikundi mbalimbali vya ushirikishwaji wa jamii, ndio hawa polisi shirikishi.
Na ulinzi shirikishi umesaidia kiasi gani katika kuleta amani na usalama na utulivu katika maeneo yetu?
Hawa polisi jamii tunawatumia kwa mujibu wa sheria. Hawa polisi jamii wako recruited na polisi chini ya sheria ya Police Force, Tanzania Police Force and the Auxiliary Act, tunaita CAP 322. Hii inaruhusu, ni sheria ya polisi na polisi wasaidizi. Polisi anaruhusiwa kutengeneza polisi wa kumsaidia raia, anamrecruit, anapata mafunzo mafupi ya kumweleza namna gani ya kukamata, namna gani ya kujilinda kutoka kwa adui na mambo mengine, namna gani ya kumpekua mtu, Ni nani anapaswa kumpekua nani, ni wakati gani unampekua mtu, ni wakati gani unamkamata mtu. Wanapata mafunzo mafupi yenye mbinu za kiuaskari. Wakishapata hizi mbinu sasa, wajibu wa pili ni lazima wafanye kazi kushirikiana na wale polisi. Kikundi cha watu 10 ambao ni raia wenye mafunzo ya polisi jamii hawaruhusiwi kwenda kufanya kazi peke yao. Na wanapoenda kufanya kazi sasa wakiwa na askari, wale wanakuwa na nguvu kama yule askari. Wale askari 10, let's say tuna askari 10 hapa eneo la Amani, si ndio? Poshe wa hapa Amani, askari wa ushirikishaji jamii wa shehia ya Amani ana vikundi kila eneo. Leo anafanya na askari wa hapa, tuseme eneo la msikiti wa Al-Fatah. Wakati anafanya na askari wa hapa, wale askari wake 10 aliowatengeneza, wakati anafanya nao wanahesabika kama yeye, wanakuwa askari kwa mujibu wa sheria hiyo ya CAP 322. Kwa hiyo wapo kihalali kabisa polisi jamii, lakini wanakuwa wanatengenezwa polisi jamii kulingana na nature ya eneo na uhitaji wa eneo. Huwezi kutengeneza wengi wakati unahitaji wachache, na huwezi kuwatengeneza wachache wakati unahitaji wengi. Kwa hiyo askari anayekuwa pale, aliyewekwa pale kwa mujibu wa sheria, anaangalia mwenyewe, ana assess, anatathmini kwamba hapa nikiwa na askari wangu 20 wazuri watanitosha. Kwa hiyo atashirikiana na sheha na waratibu wengine wa serikali, watateua watu waadilifu na waaminifu kutoka kwenye shehia husika, watapatiwa mafunzo na wataanza kufanya kazi kushirikiana na yule askari.
Kutokana na maelezo au mujibu wako kwamba polisi jamii imesaidia kwa kiasi kikubwa sasa kuimarisha usalama katika maeneo yetu.
Ni kweli hilo jambo, ni kweli. Tumekuwa na kwa Zanzibar sasa hivi tunaweza kusema uhalifu umeshuka sana. Umeshuka, tunaweza kusema uhalifu Zanzibar tumeushusha. Afande Kamishna wa Polisi Zanzibar toka ameingia madarakani ameleta falsafa yake ya ulinzi nyumba kwa nyumba. Ulinzi nyumba kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Tunawatumia askari polisi na askari askari jamii. Hiki kitendo kimeweza kushusha uhalifu kwa asilimia, naweza nikasema 90 kwa sasa Zanzibar. Matukio ambayo yalikuwepo mwaka jana na mwaka juzi na matukio ambayo ya kihalifu yako leo ni yameshuka kwa asilimia 90. Tumeweza kuwashusha, na wanaotusaidia sana ni askari wa polisi jamii. Wanafanya misako mingi sana, wanafanya doria nyingi sana, lakini pia wanatusaidia kutambua wahalifu. Sisi polisi, kwa mfano mimi nakaa kule kambini kule Bomani. Ni ngumu sana mimi kujua mtu anayeuza bangi hapa Amani. Ni ngumu sana kujua nyumba inauza gongo hapa Amani. Ni ngumu sana kujua nyumba ambayo ina kikundi cha wakora au wahalifu. Lakini kumpitia raia wa Amani ambaye tumemfanyia mafunzo na tunafanya naye kazi ya doria ni rahisi sana, kwa sababu anakaa kwenye jamii mle mle. Kwa hiyo imetusaidia sana kuibua wahalifu sugu na watu wanaofanya matendo ya kihalifu, na tumeweza kudhibiti. Tukishirikiana na polisi jamii tumeweza kupunguza uhalifu kwa zaidi ya asilimia 90 kwa sasa Zanzibar.
Asante sana. Nikirudi kwa Inspector Mohamed Seifu, wewe ni mratibu wa polisi jamii hapa Zanzibar. Jamii imepokea swala la ulinzi shirikishi kwa kiasi gani na wanatoa mchango kwa kiasi gani hasa kwa walinzi shirikishi? Karibu.
Kweli tangu tumeanzisha mradi huu wa polisi jamii Tanzania mwaka 2010 rasmi, na ndani ya mradi wa polisi jamii maana yake ndio inapatikana miradi midogo midogo hii ya ulinzi shirikishi, ulinzi jirani, wasema kuna ufugaji salama, mazizi salama. Kwa hiyo kwa kweli tumefanikiwa sana kwanza katika mradi huu wa vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa sababu kuna baadhi ya shehia tuna vikundi zaidi ya vitatu, na kuna baadhi ya shehia tuna vikundi viwili, na kuna baadhi ya shehia tuna kikundi kimoja. Lakini hivi vikundi kwa kweli, kwanza rudi nyuma kidogo tu kwamba vikundi hivi vinapata mafunzo mazuri sana kutoka kwenye jeshi la polisi, na kuchagua kwetu wale watu ambao tutakuwa tunafanya kazi nao, tunashirikiana na sheha, kwa sababu sheha ndio mwenye kuelewa wananchi wake.
Kwa hiyo yeye ndo anatukusanyia vijana wetu na kutuletea wale vijana tukawapa mafunzo. Kwa hiyo tunakuwa na vijana wazuri ambao tunahisi kwamba hawa tuna imani nao na tunakwenda nao kwenye mafunzo yetu, na mwisho wa siku tunapata vijana ambao tunakwenda nao kazini. Lakini kwenye mafanikio na kwenye mashirikiano ya hivi vikundi vya ulinzi shirikishi kwa jamii, kwa kweli jamii imetupa mashirikiano makubwa. Na kwa sababu gani? Hawa vijana wanatoka katika jamii. Kwa hiyo kwanza wazee wao na jamii kwa ujumla imekubali kutupa wale vijana. Kwa hiyo mafanikio mamoja ambayo kwa kifupi au mashirikiano mamoja makubwa ambayo tumeyapata kupitia kwa jamii ni kukubali kwanza kutupa wale vijana katika jamii, alafu vile vile na wale vijana wenyewe kukubali kupokea mafunzo kutoka jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hata viongozi wa siasa nao pia
Ushiriki.
wametupa ushirikiano mkubwa kupitia haya, kwa sababu wanaendesha baadhi ya miradi. Kwa mfano wanaanzisha baadhi ya mabonanza katika kupitia hii vikundi vya ulinzi shirikishi, wanaanzisha mabonanza kwenye sheria zao, na yale mabonanza kusema kweli yanakwenda vizuri na yanaleta elimu kwa wale ambao hawapo katika vile vikundi vya ulinzi shirikishi.
Licha ya kuwepo na ulinzi shirikishi ambao kwa upande mmoja ama mwingine ni jambo zuri na linaleta amani na utulivu katika maeneo yetu, lakini bado jamii inasema kwamba wapo baadhi ambao wanashiriki katika kutenda matukio ya kiuhalifu na wanashirikiana na wahalifu. Hili unalizungumziaje?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swala lako zuri hili. Ni kweli, kwa sababu unajua kama alivyosema afande wangu mwanzo kwamba tuna idadi kubwa ya wananchi na polisi tunatoa huduma kwa wananchi tuko kidogo sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto bado zinaendelea, lakini tunakabiliana nazo, na kwa kweli tunapata baadhi ya malalamiko kupitia kwa wananchi kwamba kuna baadhi ya hawa vijana ambao wanashiriki katika ulinzi shirikishi wana matatizo, lakini tunafanya tathmini baadhi ya wakati tukiwakamata kweli, kwa sababu watu wote tujue kwamba watu wote au raia wote wa Tanzania wako chini ya sheria, tayari wako chini ya sheria.
Sheria
Kwa hiyo hata kama tunakuwa na kijana ambaye tumemtrain vizuri, lakini kafanya kinyume na taratibu au na sheria zile tulizomtrain katika kazi zetu za kipolisi, bado atakuwa yuko chini ya sheria na anahukumiwa kisheria kama anavyohukumiwa raia mwingine wa kawaida.
chini ya sheria.
Kwa hiyo tukipata changamoto kama hizo tunafanya tathmini na tukichunguza, kama tukibaini kama kweli kuna kijana ambaye anashiriki kisivyo, maanake visivyo matarajio ambayo tunayatarajia sisi katika taifa, basi tunapeleka kwenye vyombo vya sheria kama sheria zinavyoruhusu.
Labda kuna namna yoyote ambayo huwa au mikakati yoyote huwa mnawapa masheha, kwa sababu umesema huwa mnashirikiana na masheha katika kutafuta hao vijana wa ulinzi shirikishi. Huwa mna vigezo vyenu kwamba tunahitaji vijana wa aina hii wa aina hii, au ni kijana yoyote ambaye atahitaji na yeye kujiunga katika ulinzi shirikishi?
Kwa kweli sio kila kijana ambaye anahitaji kujiunga katika kikundi cha ushirikishi tunamchukua, bali Mheshimiwa Sheha yeye anaweza kutukusanyia vijana, yeye kama yeye Mheshimiwa Sheha huyu kidogo namuona yuko afadhali, anaweza akatusaidia huyo. Lakini tuna vijana ambao tumewatoa katika masuala ya uhalifu, kwa sababu kuna vijana ambao tumewachisha kuvuta unga na wamekubali baadaye, baada ya kuacha kuvuta unga wamejoin na hivi vikundi vya ulinzi shirikishi na wako wazuri kabisa, tofauti na yule ambaye kifupi tumemtoa akiwa katika jamii hana matatizo yoyote yani. Kuna vijana ambao tumewashajihisha kutoka katika masuala ya madawa kulevya na wamejiunga katika vikundi na vijana wazuri kabisa, yani ni vijana ambao wanatusaidia sana katika harakati hizi za kutafuta magenge ya kihalifu au nani anahusika na uhalifu fulani, nani anahusika na tatizo fulani katika jamii. Kwa hiyo wanatusaidia sana kwa kweli. Choice nzima yani uchaguzi mzima wa vijana wetu ambao tunawatrain katika mafunzo yetu inapitia kwa Mheshimiwa Sheha na kamati yake ya ulinzi na usalama katika shehia.
Kidogo hapo labda mtu uniambie au umwambie mtazamaji kwamba mmewezaje kuwafanya wahalifu wakawa, tuseme wakawa marafiki na kushirikiana na nyinyi, maana tunaamini kwamba wahalifu wengi wanakuwa wanawaogopa jeshi la polisi. Wahalifu naongelea kwamba wavuta unga, umesema mmewaweka katika hali nzuri, lakini na wamekuwa wanashirikiana na nyinyi. Mmewezaje mpaka kufikia hapo? Maana hiyo ni hatua kubwa sana kwa jeshi la polisi ukilinganisha na kazi mnazozifanya.
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua kwamba kwanza nataka niwabainishe wananchi kwamba sasa hivi jeshi la polisi limebadilika na tuna jeshi la polisi ambalo tunasema jeshi la polisi la academic na jeshi la polisi wanasema jeshi la polisi la services.
na sio kama walivyokuwa wakitarajia watu zamani ile kwamba ni police force. Sasa hivi tuna police services na tuko academic kabisa. Kwa hiyo polisi sasa tumekuwa waelimishaji zaidi, na ndio maana hawa raia ambao tunaweza kusema walikuwa wametumbukia kwenye majanga ya madawa kulevya na masuala mengine, tunajaribu kuwaweka karibu na kuwasomesha na kuwafundisha jinsi ya tabia nzuri zile za kuweza kuishi na watu katika jamii. Kwa mwisho wa siku nakuta mtu anatoka soba, akitoka soba anakuja sasa anakuwa karibu na jeshi la polisi, tunamtreni vizuri. Baada ya kumtreni unakuta sasa anaomba sasa na yeye kushirikiana na jeshi la polisi, na tunapata faida kubwa sana katika kuwapata hawa ambao walikuwa ni wahanga wa majanga katika taifa letu, kwa sababu wao washapenya chochoro nyingi za uhalifu. Kwa hiyo wakija kwetu sisi inakuwa ni nafuu zaidi kutuelekeza kwamba wapi palikuwa na sosi ya uhalifu, wapi panatakiwa paekwe hivi. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa sana kwa hili, kwa sababu ya muundo sasa wa jeshi letu la polisi Tanzania limetoka kwenye police force na sasa tumeingia katika police services. Sasa tunatoa huduma nzuri na tunatoa taaluma zaidi, na ndio maana ukakuta tumeshuka kwenye ngazi ya shehia. Kwa nini tukashuka kwenye ngazi ya shehia? Kwa sababu shehia ndio kunako kila kitu. Maanake hata nchi inapopiga kura ya kutaka kumchagua rais lazima wanaanzia kwenye ngazi ya shehia, kuanzia na daftari lao lile la usajili kule.
Kwenye ngazi ya sheria.
Kwa hiyo maana tulipogundua hicho, na sisi tukaamua bora polisi tushuke chini kwenye ngazi ya shehia. Ndio maana tukamshusha yule mkaguzi mwenye nyota kama yangu moja kwenye ngazi ya shehia. Yule ni katibu. Yule ni katibu wa Mheshimiwa Sheha, anamsaidia kwenye kamati yake ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo yule tumemweka pale, yani totally yuko kwenye shehia, hana kazi nyingine yoyote zaidi ya shehia. Maana yule anamsaidia sheha kuratibu na kusikiliza changamoto za pale katika ile shehia, na ndio maana tukamtia kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya shehia. Kwa hiyo yule anatusaidia kwamba kuna nini katika shehia, yeye ndo anatoa analeta juu kwenye ngazi ya mkoa. Ngazi ya mkoa, kamanda wa mkoa anaandaa operation kwenda kusafisha zile shehia.
Kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana.
Asante sana.
Nikirudi kwa ACP Jacobo, mna mikakati gani katika kuimarisha ulinzi shirikishi ukiwa wewe kama kaimu mkuu wa polisi jamii?
Yeah, tuna mkakati wetu unaendelea, ni swala la kuongeza nguvu kidogo pale ambako tumefikia. Kama tulivyoeleza mwanzo kwamba polisi jamii imekuwa uti wa mgongo wa kusaidia polisi kupunguza uhalifu, kubaini vigenge vya uhalifu, imeweza kutusaidia kuwatambua wahalifu sugu. Nguvu sasa ya jeshi la polisi kama nilivyosema, tumeshuka kule chini. Afande kamishna amesema sasa, hebu tubadilishe modus operandi yetu sisi kama polisi. Hebu tuanze kwenda nyumba kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Wewe umekaa hapa Al-Fataha, wanakuja walinzi shirikishi watatu wako na polisi wao. Hebu tuambieni hapa tuna shida gani? Nadhani nanielewa, eh? Tuambieni tuna shida gani? Mnasema bwana, jana kulitokea tukio au hatuna shida. Mna taarifa gani ya uhalifu? Hakuna taarifa. Kwa hiyo nadhani tuna mpango mzuri zaidi kama alivyoeleza Inspector Mohamed kwamba sasa tuna academic police, tuna police service, sio police force. Niongezee kwenye swala lake la kwamba mnawapataje wale wahalifu? Wale wahalifu, unajua sisi polisi tunadili na wahalifu kila siku. Labda naweza kusema polisi na mhalifu ni mtu na rafiki yake. Kila siku polisi akiamka anakutana na mhalifu. Polisi anakutana na mvuta bangi, anakutana na mvuta unga, anakutana na mpiga mapanga. Ndio kazi yetu, tunaishi nao, tunalala nao, tunaamka nao. Kwa hiyo kuwa nao marafiki sisi ni jambo rahisi sana. Sio wote wanaingia kwenye uhalifu kwa kutaka. Wengine wanaingizwa, wengine wanaingia kwa ajili ya umaskini, wengine magenge. Kwa hiyo kuna wanaotaka kutoka. Kwa hiyo ni rahisi sana sisi kuwabaini, ni rahisi kutufika kirafiki, bwana, mimi kweli afande nafanya 1 2 3, lakini sio lengo langu, sio nia, hebu nisaidie. Ndo hao tunawachukua. Shehia gani, shehia fulani, mchaji wa shehia fulani anamuingiza kwenye kikundi. Wale wahalifu ni wazuri sana. Piga mapanga, ukienda kule mboriborini, mpiga mapanga mmoja anawajua wengine 100.
Kweli.
Umenifahamu eh? Mvuta bangi mmoja anajua wengine 100. Kwa hiyo tunawatumia wale wale kutusaidia kuondoa ile kero. Kwa hiyo sasa hivi nguvu yote ya jeshi la polisi unaiona pale makao makuu ni utawala tu, lakini nguvu yote ya polisi iko chini na inayokuja afande anaipeleka kule chini. Lengo letu Ni mafanikio tuliyoyapata, tuendelee kuimprove, tupate mafanikio zaidi. Sasa hivi polisi ni all about shehia na kata. Huo ndo mpango mzima wa jeshi la polisi kwa sasa.
Na nikirudi tena kwa Inspector Mohamed Saif, licha ya kuwepo kwa ulinzi shirikishi, je, mmekuwa labda mkipewa taarifa yoyote ambayo inaashiria hatari licha ya kuwepo kwa ulinzi shirikishi? Inawapa hata nyinyi wakati mgumu wa kusema hichi kinaweza kikawa hatari zaidi ama la?
Kwa kweli taarifa tunazipata kupitia sehemu nyingi. Taarifa hata kuna raia wema wengine wanatupigia simu, kwa sababu tunafanya vikao vya shehia, tunakwenda kila shehia na maafisa wetu, kwa sababu kama mfano mkuu wa polisi jamii makao makuu ya polisi Zanzibar na kwa anatoka, tunakwenda kufanya vikao vya wilaya, shehia, vya mikoa. Kwa hiyo kunakuwa na naweza nikasema tunapata mchanganyiko wa wahudhuriaji katika vikao vile, maanake tunakuwa na waheshimiwa masheha, makatibu tawala, manifahamu, viongozi wa dini, tunakuta na wananchi tofauti. Kwa hiyo kawaida tunapotoa vikao, tunapoenda kwenye vikao vyetu, tukimaliza tunatoa namba za simu. Tuacha namba za simu aidha za afande kamishna ama za mkuu wa polisi jamii Zanzibar ama za kamanda wa mkoa husika ama za kamanda wa wilaya husika wa kipolisi. Kwa hiyo tunapotoa namba zetu zile, watu wanazichukua, na tushapata simu nyingi tu kutoka kwa raia wema, wanatupigia simu, afande, mie mtaa wangu fulani, hayupo kwenye kikundi cha ulinzi shirikishi, lakini anasema tu kwamba mimi nakaa mtaa fulani, nakaa shehia ya Amani, lakini shehia ya Amani nyumbani kwangu nyuma kuna vijana usiku wanakuwa wanasumbua, wanakuwa wanakuja pale wanauziana bangi. Kwa hiyo tunapata taarifa nyingi kupitia kwa wananchi ambao tunaweza kusema ni raia wema, ukiacha vile vikundi vya ulinzi shirikishi.
Kamanda, pamoja na maelezo mazuri ya kuvutia watu kuweza kujiunga na ulinzi shirikishi, lakini pia unakuta mtu au mwananchi ameshahamasika sasa kujiunga na ulinzi shirikishi, na katika eneo lake analoishi, labda nyuma ya eneo lake au pembeni, kuna kikundi cha watu ambao wanafanya uhalifu, wakaja labda wakakamatwa, na wale watu wanajua kabisa kwamba mtu fulani ni mtu wa ulinzi shirikishi au anashirikiana na polisi. Usalama wa yule mtu unakuwaje?
Naam, ndugu mtangazaji, usalama kwanza, sisi polisi tunafundishwa kutunza siri, na ukitoa siri iwe kwa njia yoyote tunaihifadhi. Lakini kwenye ngazi ya shehia, polisi jamii hayuko mmoja, polisi jamii wako wengi. Kama alivyosema, tunafanya kwa vikundi. Inspekta Mohamed amesema shehia moja, kwa mfano shehia ya Amani ina vikundi vitatu vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tuna watu zaidi ya 60 ambao wako kwenye ulinzi shirikishi. Ni ngumu sana kwa sasa hivi kwa wahalifu kujua ni nani anayetoa taarifa moja kwa moja, kwa sababu tunatumia watu wengi katika shehia, sio mtu mmoja, wako wengi. Kwa hiyo raia watoe taarifa, watupe taarifa. Wanaweza wakatoa kwa ile inspekta wa kata, wanaweza wakatoa kwa OCD, wanaweza wakatoa kwa RPC, wanaweza wakatoa kwa kamishna wa polisi, mkuu wa ushirikishwaji jamii, ambao wote namba wanazo. Huku tunakozungumzia kwenye kata zote, afande kamishna kote kapita na namba kaacha, afande RPC kapita namba kaacha, wote waliowataja wamepita kwa nyakati tofauti. Kama alivyosema jeshi la polisi liko kwenye shehia, kila kiongozi kule juu ni kule kwenye shehia wote, na ukienda kwa mtu ambaye anafika kwenye vikao vyote vile vya shehia hakosi namba ya RPC au wao ndio wataja. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu ya kutoa taarifa. Ni ngumu sana kujulikana kwa sababu polisi jamii sasa hivi wanakaribia kuwa wengi kuliko raia wenyewe. Kwa hiyo nitoe wito tuondoe hofu, lakini sisi polisi pia hatutoi taarifa, ni ngumu sana kufahamika.
Hata hivyo, ndugu mtangazaji, kwa swala lako hili la usalama kwa yule ambaye atatamani kujiunga katika ulinzi shirikishi, lakini mtaa wake umechafuka kidogo, kwamba kuna vikundi vya uhalifu vingi. Kwa kweli mhalifu haachi kuzani, Mhalifu haachi kuzani, lakini sasa hata kama atazani kwamba pengine fulani hawezi kuchukua hatua yoyote ile ya kwamba na revenge kwamba tukio lililofanyika litakuwa limefanywa na mtu fulani, kwa sababu katika jamii sisi kama alivyosema Afande Swai, tunachukua vijana wengi, hatuchukui mtu mmoja tukamfanya huyu ndo mlinzi shirikishi. Hapana, vijana wanaweza akawa zaidi ya 20.
Kwa hiyo na vikundi vinaweza kuwa zaidi ya vitatu, lakini sasa anaweza mtu akafikiria tu itakuwa pengine fulani bwana, bwana, lakini mtu totally maana yake sasa hivi akivamiwa anajua kikundi cha ulinzi shirikishi, wale ulinzi shirikishi wale bwana wapo, ulinzi shirikishi, vijana wa ulinzi shirikishi mtaani wanaotishiwa tishiwa wapo, kwa sababu tunaletewa hizo kesi wapo, kwa sababu kuna watu wanasema bwana mtaani kwetu mimi bwana watu wananiona mimi ndo nuksi, mimi ndo hivi, lakini tuko wengi. Tunaambia wewe sasa nani kwamba kuna mtu akitokezea kwamba kamtishia askari wa ulinzi shirikishi, sisi lazima tudili naye kama polisi. Lazima huyo mtu lazima tudili naye. Kama utamtolea maneno tutasema bwana wewe ndo unasikia wewe bwana tunapeleka taarifa za kijingajinga kule polisi ili sisi tuje tutue kwenye mashaka hapa maskanini kwetu. Lakini tutakuonesha. Aselele neno akisema tutakuonesha, basi lazima tumuoneshe yeye mwanzo kabla ya kumuonesha askari wetu ambaye tumemtrain pale katika sheria. Kwa hiyo kwa kweli zipo hizo changamoto tunazozungumza kwenye swali lako, lakini tunajaribu sana kuwa karibu na jamii na wale vijana wetu ambao tumewatrain, kwa sababu hatutaki wale vijana wadhurike, kwa hatutaki wapate matatizo, kwa sababu hata wakipata matatizo kipengele cha sheria kinawaruhusu kwenye katiba yetu huku kuna kipengele cha kuwatibu hawa jamaa. Hivi vikundi vya tunavyoanzisha hivi, hawa vijana wanajoin kwetu, hata kama watapata athari, jukumu la kuwatibu linakuwa liko juu yetu sisi. Hata masuala ya fidia yako kwetu kama atapata matatizo yoyote, lakini hatufikii hatua za kwamba waathirike. Na akitokea katishiwa tu katika jamii, basi sisi tunakuwa mstari wa mbele kuweza kuzima lile tishio kabla hajatokezea kwa yule kijana wetu ambaye amejoin katika kikundi chetu cha ulinzi shirikishi.
Haya, mi niseme asante, lakini swala la mwisho, Inspector Jacob, unatoa wito gani kwa jamii juu ya ulinzi shirikishi, lakini wawe na mtazamo gani juu ya ulinzi shirikishi?
Yeah, kabla ya wito kwanza niseme shukrani nyingi za dhati kwetu sisi jeshi la polisi tunazipeleka moja kwa moja kwa watu hawa wa ulinzi shirikishi. Tumepata faida nyingi. Tumeweza kupunguza uhalifu kama alivyosema, tumeweza kuondoa, tumeweza kubaini vigenge vya kihalifu na kuviondoa, tumeweza kuwabaini wahalifu wenyewe, tumeweza kufanya doria nyingi sana. Ni ngumu sana askari mmoja wa kata wa shehia kufanya doria peke yake, lakini kwa kuwa na vikundi vyake tumeweza kufanya doria nyingi. Tuna wastani wa doria mjini Magharibi, tuna wastani wa doria 19 kila wiki ambazo zinafanywa na wanakamatwa wahalifu sio chini ya 20 mpaka 30 na zaidi. Lazima tuwashukuru kwenye hilo. Lakini pia pamoja na doria wanafanya misako. Kuna doria za kuzuia uhalifu, lakini kuna misako inalenga matukio maalum. Leo tunakamata, tuna taarifa za kutosha za wauza bangi, wavuta bangi, unga, wapiga mapanga. Nadhani nimeona wiki mbili zilizopita RPC wa mjini Magharibi alikuwa barabarani na kampeni ya kukataa kupiga mapanga. Kampeni sasa hivi polisi tuna kampeni ya kuondoa wapiga mapanga mjini Magharibi. Tunawatumia hao hao polisi jamii. Kwa hiyo polisi sasa hivi sisi kama jeshi la polisi tuna mahusiano makubwa sana ya karibu na polisi shehia, amini polisi jamii ambao tumewatengeneza na tunashukuru kwamba wametuelewa. Sasa wito wetu kama jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Zanzibar, kwa niaba ya afande kamishna wa polisi nitoe wito kwa wananchi wote wa Zanzibar ambao wanaangalia kipindi hiki, watupe nguvu. Watupe nguvu kwanza, wapende kwa sababu hakuna anayependa uhalifu, hakuna Mzanzibari anayependa uhalifu. Wapende kushiriki, wawe wa kwanza wakisikia kunaundwa kikundi cha polisi amini jamii, wawe wa kwanza kujiunga, lakini pia wawe mabalozi wetu wa kutafutia vijana wazuri wa kuunga kwenye vikundi vya polisi jamii. Lakini pia kila shehia na kila mtaa uhakikishe una vijana wao, una vijana wao wa polisi jamii, waunde kikundi chao. Wakishaunda kikundi chao wamuone askari, sitapeleka trainers, tutapeleka askari kwa ajili ya kufanyia training, wajilinde wenyewe. Sisi kama polisi hatutoshi kwenda wote kwenda kufanya doria kule, kwenda kufanya misako, kwenda kuzuia, wote hatuwezi, tuko wachache. Lakini kama kikundi, mtaa ukakaa, Ukachagua vijana wake wazuri 10, watuambie kupitia yule yule askari shehia wetu, tutashuka, tutatoa mafunzo, tutawasimamia, tutashirikiana nao. Kwa hiyo wito wetu tunaomba tuwapende na tuwape ushirikiano polisi jamii.
Aise, leo kweli nimelishwa vitu. Unajua nilikuwa sijui kama mnaweza kuwabadilisha wahalifu wakawa na wenyewe ni walinzi katika jamii.
Hiyo ni wazuri sana.
Mi niseme tu asanteni sana kwa elimu kubwa ya leo ambayo inahusu ulinzi shirikishi, na naamini mtazamaji atakuwa naye amepata kitu, na kama alikuwa anahofia labda kushirikiana na jeshi la polisi, basi ataamini kwamba sasa hivi polisi wameunda au wametengeneza namna ya kuwa na urafiki na jamii pamoja na wahalifu ili kutokomeza uhalifu.
Sahihi kabisa.
Mtazamaji, na kufikia hapo ni mwisho wa kipindi chetu cha Polisi Wetu, lakini mezani tulikuwa tuna mada kuu ya umuhimu wa ulinzi shirikishi na nilikuwa nipo na Inspekta Mohamed Seif, huyu ni mratibu polisi jamii makao makuu ya polisi Zanzibar, lakini pia nilikuwa na ACP Jacob Swai, huyu ni kaimu mkuu wa polisi jamii makao makuu ya polisi hapa Zanzibar. Wametupa elimu ya kutosha. Cha msingi ni kuzingatia tu yale waliotuambia, lakini pia sisi wenyewe tuwe tayari katika kuacha kutenda uhalifu ili kuilinda jamii yetu, lakini kuzilinda familia zetu, maana uhalifu unapotendeka haathiriki jamii tu peke yake, lakini hata familia yetu, na familia inapoathirika inapelekea mpaka jamii pia kuathirika kwa namna moja ama nyingine. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kufuatilia Al Fatah TV na ulikuwa nami Nuru Mangi. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.